Okay, habari gani mtazamaji wa Lokoma TV, bado niko hapa ndani ya makao makuu ya Young Africans Jangwani.
Safi, mambo vipi mtangazaji?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Selemani aka jina la kimichezo maarufu Ngasa.
Ngasa.
Ni katibu wa tawi la Feri Kivukoni. Katibu wa Yanga tawi la Feri Kivukoni sokoni pale.
Hongereni sana kwa ushindi pamoja na kuchukua makombe.
Asante sana, nashukuru sana. Ya.
Una nini cha kuambia?
Cha kuambia kama mashabiki na wanachama wa Yanga, sawa, tunapeana pongezi na wapa hongera kwa utulivu tuliouonyesha kuanzia mwanzo wa mashindano yote, kuanzia ligi, FA, ni kombe la ligi kuu, shirikisho barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika, makombe yote ambayo tulishiriki mwaka huu tumeonyesha ushirikiano kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano, ndio tukafanikiwa kupata matokeo haya tuliyokuwa nayo mpaka sasa hivi tuna mataji mengi. Hii yote ni kwa ajili ya ushirikiano wa mashabiki pamoja na wanachama pamoja na uongozi kwa ujumla. Kila mtu alijipanga kwenye nafasi yake, na ndio maana tukawa tumepata matunda, tukapata matokeo haya tuliyoyapata, kwa sababu kila mtu alikuwa ametulia kwenye sekta yake aliyokuwa nayo. Mashabiki walikuwa wamekaa katika idara yao ya ushabiki, wanachama tulijipanga kwenye wanachama wetu katika sehemu zetu tunatakiwa tusimame kwa ajili ya kuisaidia timu kama wanachama, na uongozi ulikuwa unafanya kazi yake kama uongozi kupitia idara yake, kwa sababu mpira sio mchezo ambao wa kuigiza. Mpira uchezi chumbani, mpira hauwezi kusema mpira sio siasa. Yaani mpira unatakiwa usajili kwanza wachezaji wazuri, uwalipe mshahara kwa wakati wachezaji, na pia wachezaji wanatakiwa walale pazuri, wale vizuri. Baada ya hapo wakiingia uwanjani wanakupa matokeo mazuri.
So unasema mpira inabidi wale vizuri walale vizuri. Mbona kwenye sakata la Faisal alisema yeye alikuwa anashindia chumvi sijui na sukari?
Yule hajielewi, yule hajielewi, kwa sababu tunaweza kusema Faisal kama akaingiwa na mdudu ambaye hajielewi, kwa sababu mchezaji ambaye hata ukienda Uingereza, Spain, Italy, wapi, mchezaji anatoka timu kubwa anaitafuta timu kubwa zaidi. Haiwezekani mchezaji una kiwango cha juu unatoka katika timu kubwa unashuka. Mchezaji unatoka kucheza Manchester United au Chelsea au Barcelona unaenda Everton wakati upo kwa kiwango juu. Huyu ana matatizo, huyu akili yake haipo sawa sawa. Kwa hiyo pale tu inaonyesha kwamba uwezo wake umefikia pale, anatakiwa arudi chini. Kwa hiyo mpira una stage, una geji. Pale alipofikia Faisal ni mwisho wa kiwango chake, inatakiwa arudi chini akacheze timu ambayo inafanana na uwezo wake, na ndio maana ameenda Azam, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Yanga ina approach yake, ina mipango yake, na mipango ya Yanga ni kutoka hapa tulipo na mwakani inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunataka tucheze fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Uongozi umejipanga. Kwanza, rais wa Young Africa Sports Club ametuhakikishia wanachama pamoja na mashabiki wote wa Yanga ya kwamba wachezaji wote watakaohitajika kubakia Yanga waliomaliza mikataba wanahakikisha wanabaki, na wachezaji ambao hawajamaliza, ambao wana mikataba nao wanabaki, na hata wale waliomaliza au waliobakisha kidogo wataongezewa mikataba, kuanzia walimu technical bench, walimu wa pamoja na wachezaji na pamoja na technical bench yote. Kwa hiyo sisi tunasikiliza rais wetu wa Young African Engineer Hersi Said, na tunamkubali pamoja na wajumbe wote kina Alex Ndai, kina Muniri Suleimani, kina wajumbe wote wapo vizuri, na makamu wa rais Arafat Haji, wote vizuri, tumetulia na Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah mwakani tutafika mbali zaidi kwenye mashindano makubwa.
Nadhani umefuatilia mechi zote za Yanga kwenye msimu huu hapa. Wewe kama ungelikuwa ni kocha, mchezaji gani ungemtoa kwenye msimu ujao na kwa nini pia ungemtoa kwenye kikosi?
Yeah. Ni swali mzuri sana ambalo watu wengine hata kwa sababu hii ni media, nyi waandishi wa habari. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo nitapokuwa naongea hapa kama naiongelea Yanga hata kama sio msemaji. Lakini kwa upeo wangu, kwa sababu mimi naifuatilia sana timu. Mimi sijaanza kupenda Yanga jana wala juzi. Naangalia mechi zote. Nasafiria mikoani, naenda Dar es Salaam, naenda Taifa, mechi zote, hamna mechi iliyokosa hata moja. Kwa hiyo kuna wachezaji sasa hivi wanastahili kuondoka Yanga, wanastahili kuchezea Yanga kwa kiwango chao, kwa Yanga hapa ilipofikia.
Kama nani?
Kama tukimuongelea yule kipa namba 3 ambaye anaitwa Jola.
Jola kwa kweli na kiwango cha Yanga ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo kwa msimu ujao mimi naomba viongozi watafute kipa mzuri zaidi ya pale. Ukiongelea Ngushi naye Ngushi jinsi tulivyomuona tukamsajili tofauti alivyokuja kutuletea matokeo. Kwa hiyo naomba uongozi uangalie na hapa kwa Ngushi, uongeze striker mwingine Mtanzania ambaye atachukua nafasi ya Ngushi. Na ukiangalia nafasi nyingine ambayo Dennis Nkane bado mdogo anaweza kubakia, tukamwangalia mwakani au baada ya miaka miwili tunaweza tukamwangalia. Lakini Dickson Ambundo tulimwamini sana, tulimpa mechi nyingi za awali mwanzo wa msimu, lakini kiukweli hajaonyesha. Na kwa Yanga hii jinsi ilivyo, kwa Dickson Ambundo wanaweza katuache achukuliwe mchezaji mwingine aje kutuonyesha vitu vingine tofauti. Kwa hiyo nategemea baadhi ya wachezaji watapunguzwa na wenyewe viongozi wanajua, na hii kazi ya technical bench, mwalimu pamoja na technical lake lote bench ndio wana upeo zaidi wa kuangalia kwamba mchezaji gani apunguze na mchezaji gani aongeze. Mimi hapa nimetoa kama ushauri tu kama mwanachama wa Yanga. Sijatoa go ahead kusema kwamba nimetoa matamko ya mwisho, hapana. Nimetoa kama ushauri kama mwanachama wa Yanga. Pia technical bench pamoja na uongozi wataangalia zaidi kwamba nani wapunguze nani waongeze ili tuweze kutengeneza timu nzuri zaidi.
Sawa. Na ni mchezaji gani pia ambaye alikufurahisha zaidi kwenye msimu huu?
Fiston Kalala Mayele, mwamba huyu mwamba wa Kongo.
Kwa sababu gani?
Yaani Mayele Kongo ni mmoja tu. Alinifurahisha mwanzo wa mashindano mpaka ligi inaanza mpaka ligi inaisha. Na hakuna goli ambalo lilinifurahisha zaidi kwenye ligi ya Tanzania bara NBC kama goli waliofunga juzi Yanga vs wale mechi ya mwisho Prison ya Mbeya, ambayo ndio limekuwa goli bora la msimu wa huu 22-23. Kwa ndio goli ambalo limenifurahisha, ni goli moja bora kwangu mimi. Yeah.
Unahisi Saido Ntibazonkiza alistahili kile kiatu?
Saido Ntibazonkiza kiukweli hawa wanatuletea mpira wa kizamani hao wenzetu makolo upande wa pili. Kwa sababu huu ni mpira wa ujanja ujanja. Waliona wao washapotea, timu ishapotea, wanachama na mashabiki. Wakasema watajifurahisha nini? Watengeneze mazingira ya zamani, ule mpira wa kizamani wa kununua mechi, kuwapa hela timu pinzani ili mradi waweze kupata matokeo mazuri.
Kwa walinunua mechi wale.
Walinunua mechi. Huwezi, hakuna duniani timu yoyote mchezaji aliyewahi kufunga goli 5 mechi moja, hakuna mchezaji huyo. Na ushahidi hata mechi ya mwisho waliocheza na Coastal Union. Mwandishi, sijui nitoe simu yangu hapo naweza nikakuonyesha hili goli. Anapiga hii faulu, anapata goli la 17, anapata la goli la 17. Hii faulu hapa hii.
Hem, tulione.
Hii faulu wakati anapiga mabeki wa Coast wanainama chini wanaupisha mpira. Yaani wakati
Kabisa. Sio kweli bwana.
faulu inapigwa wanainama chini wanaupisha mpira ili uweze kupita, ili Saido Ntibazonkiza aweze kufunga lile goli. Kwa hiyo
Hebu tuone, tuonyeshe tupate ushahidi anazungumzika ni ya kweli.
ya.
Kwa hiyo unataka kuambia Makolo ni kwamba baba ipo.
Yaani wababaifu ni mpira wa kizamani ambao wao waliotuchezeshea, kwa sababu sio mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unatakiwa ushinde kwa uwezo na sio wa ujanja ujanja. Kwa hiyo ndio maana hawa makolo wakienda kwenye mashindano ya kimataifa hawafiki mbali kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu washazoea mpira wa ujanja ujanja, kununua nunua. Kwa mpira huu wa kununua nunua sasa hivi haupo, ndugu mtangazaji.
Haya bwana.
Kwa hiyo samahani kidogo, naitafuta hii picha hapa, nataka nikuonyeshe hili goli. Samahani kidogo, nitakuonyesha hili goli ndugu mtangazaji, ili uweze kujiridhisha, ujue kama mimi ninachokiongea nakiongea kitu ambacho kipo sahihi. Kameramani, kameramani, ndugu kameramani, goli.
Anaendelea kutafuta, anaendelea kutafuta.
Endelea kutafuta, endelea kutafuta.
Anasema mpira unaochezwa na Simba ni wa kizamani jamani. Ngoja tuone tupate ushahidi.
Mpira kununua nunua mechi inakuwa sio mpira.
Tusiandikie mate ili hali wino upo.
Wakati wino upo.
Lazima tuone ushahidi. Je, ni kweli kama mechi ilinunuliwa kwa kwamba wachezaji walipisha mpira?
Yeah.
Lazima tuone.
Wewe simu yangu, mbona unataka kunitia aibu wewe simu yangu bwana?
Simu la kukudhalilisha.
Mbona unataka kunizalisha simu yangu bwana? Ha?
Haya basi, wakati unatafuta hiyo klipu, nini kifanyike kwenye msimu ujao kwenye klabu yako ya Yanga ili kuboresha zaidi?
Ah. Yeah.
Mimi ushauri wangu kwa viongozi wa Yanga, kwanza kikubwa naomba watulie. Kwanza kikubwa nawaomba watulie kuweza kusajili wachezaji ambao, kwa sababu hatuna timu mbaya, wanatakiwa waangalie pale kushirikiana na walimu pale penye mapungufu na wanatakiwa waongeze, na pale palipokuwa pazuri basi tusimame mule mule. Lakini nina uhakika zaidi kwamba timu tuliyokuwa nayo ni timu nzuri, lakini kwa sababu nasikia tayari kuna wachezaji kadhaa tayari washamalizana nao, kama vile kama Kizumbi.
Kama nani?
Kizumbi anasubiria muda tu
Kwa msimu ujao mko naye?
tayari. Kizumbi ni mwananchi. Kizumbi ni mwananchi tayari tunaye, mali yetu Kizumbi.
Tayari mnaye. Mali yenu.
Kwa hiyo tunasubiria.
Unahisi utakuwa ni usajili wa uhakika au ndo kama Wajola?
Sisi hatubahatishi. Ukiona Yanga wanachukua mchezaji basi ujue habahatishi, ni mchezaji ambaye umemwangalia. Hatutwai wachezaji kama zamani, mchezaji unamchukua unakuja kufanya majaribio kama Makolo. Sisi hatujaribu wachezaji sasa hivi. Hii mlipoti. Kama Filipo Kizumbi tayari tushamalizana naye. Kama mimi mwanachama na mshabiki, kwa kuongeza safu ya ushambuliaji, ya winga ushambuliaji, nimpata mtu kama Filipo Kizumbi, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao kama mawinga wetu wale wawili, Tuisila Kisinda ni mzoefu wa mashindano ya kimataifa, anacheza vizuri, na ndio maana mashabiki wengi walikuwa wanambeza Tuisila Kisinda kama kiwango chake kimeshuka hapa katikati. Lakini mimi kama mwanachama na mshabiki nilikuwa nawaambia wanachama wenzangu pamoja na mashabiki, nawaambia Tuisila Kisinda ni mchezaji wa kimataifa, hapo ni mzoefu kwenye mashindano haya makubwa. Kwa hiyo muda wote na saa yote anaweza kasababisha tukio ambalo anaweza kutusaidia sisi kututolea matunda kwenye mechi yoyote ambayo husika tunaocheza. Na kweli mwalimu Nabi, National Nabi alikuwa anamtumia sana, ukiangalia mechi zote za kimataifa na mechi muhimu, Tuisila Kisinda lazima aanze. Kwa hiyo Tuisila Kisinda ni mchezaji muhimu, ni winga mmoja mzuri. Hata vile vile Jesus Yesu Moloko. Yesu pia ni winga mzuri.
Mnamwita Yesu Moloko?
Yeah,
Kwa nini mnamwita hivyo?
Jesus ni neno la Kiingereza. Ni neno la pagani, si wanaita pagani, si Kijerumani, si kinini. Lakini ukitafsiri kwa Kiswahili ina maana ni Yesu. Yule ni Yesu, Jesus ni Yesu. Kwa hiyo ni Yesu wa Yanga. Yule ni Yesu wa Yanga, ndio maana yule ndio Yesu wa Yanga.
Kwa yule ndio Yesu wa Yanga.
Ndio maana ukiangalia hata mechi nyingi sana na yeye pia huwa anasababisha matokeo kwa ajili ya kupata ushindi Yanga, kwa sababu yeye ni Yesu. Yesu huwa akiomba, akifanya kitu huwa kinasimama. Kwa hiyo Yesu ni Isa, Isa bin Mariamu. Kwa hiyo yule ni mtume yule, jina lake ni mtume yule. Kwa hiyo akija Kizumbi tunakuja kusaidia, anakuja kusaidiana na Tuisila, pia anakuja kusaidiana na Tuisila Kisinda. Yeah, kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie pamoja na uongozi wetu wawape fahamu, wazidi kuelewana, pamoja na sisi wanachama tushikane mikono, tusikilizane, pamoja na mashabiki wote wa Dar es Salaam na Yanga Afrika popote walipo Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi kila nchi yoyote duniani ina mashabiki wa Yanga. Kila nchi, Spain, Italy, Ujerumani, Morocco, Zambia, Tunisia, Ghana, South Africa, Buguruni, Mwananyamala, Vingunguti, si wapi, mote kuna mashabiki wa Yanga na kuna matawi ya Yanga Africa Sports Club. Kwa nini kuna matawi ya Yanga? Ni timu ambayo imejitengenezea majority ya mashabiki wengi duniani kuliko timu nyingine yoyote. Kwa kila utapokwenda duniani sasa hivi, Yanga itapokwenda sehemu yoyote itakapoifika itajisi kama ipo nyumbani, kwa sababu ina mashabiki wa Yanga sehemu yoyote utapokwenda duniani au Afrika mzima. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Yanga Afrika, Mungu awabariki nyinyi waandishi wa habari mnaotuhoji, na tubariki sisi wanachama pamoja na mashabiki. Asanteni sana.
Haya. Sawa, amina amina. Na huyo ni mwanachama wa Yanga kutoka katika tawi la Feri. Amezungumza mengi kuhusiana na Yanga, lakini pia kuhusiana na usajili wao mpya. Amesema balaa msimu ujao ni kubwa zaidi ya balaa hili. Mimi bado niko hapa na wanajangwani, bado niko hapa na wanayanga, lakini nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata mambo mengine mazuri mengi zaidi.